Anasema ana bari'un mimma bari'a minhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba mimi nipo mbali, nimejitenga na mtu ambaye kajitenga naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bari'a minasaliqa walhaliqa washaqa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mbali, amejitenga na mtu ambaye anaelia uliaji wa kutoa sauti, uliaji wa kusema mazuri ya yule aliyefariki, uliaji wa kuonyesha hakuna ambaye anayemtegemea, nguzo yake aliyokuwa akitegemea imeondoka. Mtu amepata msiba, ananyoa nywele, ambao ni mafundisho au ni maelekezo au ni mila za jahilia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hazitaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza katika hadithi hii kunyoa tunapokuwa tumefiwa, washaka, na kule kupasua pasua nguo, kujigaragaza, kuchanachana nguo, kuonyesha kwamba umefiwa. Hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ithnatani fi nnas, kuna mambo mawili yapo katika watu, huma bihim kufurun, mambo hayo mawili kwa watu hao ni ukafiri, ni mambo yanayofanywa na wasiokuwa Waislamu. La kwanza akasema atwanu fi nasabi, kwa maana ya kwamba kuiponda nasabu, kuikanyaga nasabu, nasabu yako wewe mwenyewe na hata nasabu ya mtu mwingine, ukaiona nasabu yako haifai, lakini kwa upande wa pili ukaona nasabu yako ndio bora, ukoo wako ndio bora, ukaona wengine wa ajabu tu, wengine hawana maana. Lakini jambo la pili, aniyahatu ala almayit, anasema ni kumlilia maiti, uliliaji ambao ni wa kutaja yale mazuri, ni kutaja mazuri aliyoyafanya kwa njia ya kuonyesha kwamba sasa mazuri haya nitawapata wapi tena, sasa ameondoka, nani nitamtegemea? Hii aniyaha. Anaiha idha lam tatub au in lam tatub, hakika mwanamke mwenye kulia akiomboleza, in lam tatub qabla mautiha, ikiwa hakutubia kosa hili kabla ya kufa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuqamu yauma alqiyama, kwamba mtu huyu atasimamishwa kesho yaumul qiyama, wa alaiha sirbalun min qatran, akiwa amevalishwa vazi ambalo lina lami, lami iliyochemka. Ni nani? Annaiha, yule ambaye anaelia, anaomboleza, uombolezaji wa zama za jahilia. Wadhiri'un min jarabin, na pia atasimamishwa kesho yaumul qiyama akiwa amevalishwa vazi ambalo linatokana au vazi la chuma ambalo ndani yake kuna ugonjwa, kuna ugonjwa wa ngozi. Kwa hiyo msiba unapotokea tupokee katika mazingira ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha. Tujitazame katika misiba yetu, tusifike mahala tukasema maneno ambayo hayafai.